Ndugu zangu, serikali yetu kuanzia ngazi ya juu, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa Daktari Samia Suluhu Hassan anatokana na Chama cha Mapinduzi. Mbunge wetu anatokana na Chama cha Mapinduzi. Mimi diwani natokana na Chama cha Mapinduzi. Nawaombeni sana tusifanye makosa tarehe 27. Mimi ndio mwenyekiti wa maendeleo kata ya Usagara. Maendeleo hayawezi kuja kama mtanichangia vitu vingine ambavyo havieleweki. Nileteni wenye viti wote wa CCM pale tulipoishia tuweze kwenda kufanya mambo ya maana zaidi. Kata yetu ya Usagara imefanikiwa kwa kipindi cha uongozi wangu. Serikali yetu imetuletea zaidi ya bilioni 2. Miaka ya nyuma bilioni 2 ni bajeti ya jimbo. Sasa hivi bilioni 2 zimekuja kwenye kata. Tumepata milioni 650 ambazo ni kwa ajili ya shule ya kata, kujenga shule ile katika eneo la Usagara kati karibu na magorofa ya bandari. Mchakato bado unaendelea, mambo ya kitaalamu yanaendelea, lakini hatua iliyofikia ni nzuri. Yote hiyo ni kipindi cha uongozi wetu. Hawa wenye viti ambao wamemaliza muda wao, yote tumeshirikiana nao mpaka kufikia hatua hii ambayo ni nzuri zaidi. Usagara Sekondari tumepata milioni 480 kwa ajili ya ujenzi wa bwalo na bweni. Bwalo zuri la kisasa lipo na limeshaanza kutumika, limekamilika kwa 100%. Zimebakia milioni 240. Wakati wote ujenzi wa bweni la ghorofa la kisasa unajengwa. Usagara sijawahi kuona lami barabara ile, lakini kipindi cha uongozi wangu nimeweza kupokea kero ile kutoka kwa wenye viti wangu na nikaipandisha juu na hatimaye ngazi kwa ngazi kupitia ngazi ya mbunge mpaka ngazi ya kwenda serikali kuu, na hatimaye fedha zile zilikuja milioni 550 na sasa hivi tuna barabara ya kiwango cha lami. Mzee Bendera usiku halali anafuatilia kituo chetu cha Makorora cha afya. Kituo chetu cha Makorora cha afya kiko chini ya kata Usagara. Kulikuwa na changamoto kubwa wakati umeme ukatika usiku, kukiwa kuna endelea na operation. Na si hivyo tu, hata mandhari yake umeme ukatika usiku panakuwa ni giza. Mzee Bendera alikuwa ni wa kwanza kuniletea kilio kile. Na sasa hivi tuna jenereta lenye thamani ya milioni 70 la kisasa liko pale. Licha ya jenereta hilo, pia tuna fedha zaidi ya milioni 150 zimekuja kwenye kituo cha afya kwa ajili ya vifaa tiba na vitu vingine, na duka letu la madawa liko pale ambalo limegharimu milioni 40 kwa ajili ya kulijenga. Wakati wote tunaenda kulizindua duka la madawa katika kituo chetu cha afya. Ndugu zangu, sasa hivi tuna kero kubwa sana Usagara C. Tunajua tuna kero ya kujawa na maji katika eneo la ziwani. Nileteeni mzee wetu, mzee mwenye busara, mzee Bendera, ili tuende tukamalize tatizo lile kwa kushirikiana naye. Mkiletea mwenyekiti mwingine sitaweza kusikiliza naye, kwa sababu mzee Bendera anajua tumeanza wapi, anajua tumeishia wapi.